Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina darasa zuri, darasa la Mungu ambalo tunaenda kujifunza njia 7 za kupinga vishawishi vya zinaa. Njia 7 ya namna ya kuweza kujikinga na vishawishi. Watumishi wengi wa Mungu leo wamekumbana na hili janga kwamba unakuwa na haja ya kumtegemea Mungu, haja ya kumtumainia Mungu, lakini imekuwepo uzito mkubwa wa kuweza kujikinga na dhambi. Na shetani amekuwa akipitia dhambi, amekuwa akipitia vishawishi ili kuvuta mioyo ya watu wengi sana hapa duniani. Muda mwingine kupitia nyimbo mbalimbali ambazo hazina maadili, muda mwingine mafundisho mengine mitandaoni ambayo hayana maadili, au hata mitaani tu vijana sasa wamechachamaa. Sasa dhambi ni kama hizi: zinaa, hasira, wivu, tamaa, uvivu, kiburi, kutojiamini, wasiwasi. Hayo yote ni matatizo na ni dhambi. Ndio maana ukisoma Waebrania sura ya 4 mstari wa 15, yeye ameeleza wazi jinsi majaribu yanavyoweza kusababisha dhambi. Hata hivyo Yesu hakuwahi kufanya dhambi na bado alipata kila jaribu tunalolifanya. Unaona, aliwahi kuwa na wakina Martha, wale walikuwa ni wanawake. Alikuwa na makutano mengi, amepitia mambo mengi. Shetani alimjaribu kwa kumuonesha fahali. Kwa hayo yote ni majaribu ya dhambi yaliyokuwa yanamshawishi Yesu aiache njia ya Mungu, aiache kusudi ya Mungu. Sasa vitu vikubwa ambavyo vinasababisha watu tutende dhambi, tumkufuru Mungu na tusipate mafanikio na utajiri hapa duniani ni kwa sababu wa hatuna maono. Ndio maana Mungu akasema pasipo maono watu huangamia. Na mimi leo nataka nikwambie, kama ukiwa unatenda dhambi labda ya zinaa, labda dhambi hizi, yani hatima ya maisha yako haiko salama. Utajiri unaohitaji kuupata utakesha sana. Piga picha mtaani tu, watu ambao wameendekeza zinaa wamefika wapi? Kuna watu walikuwa ni viongozi wakubwa, kuna watu walikuwa na huduma kubwa, kuna watu walikuwa maarufu wakubwa sana hapa duniani, lakini kwa sababu ya zinaa wameshuka, wamepoteana. Ukiachana na wale wanaotumia zinaa kama njia ya kutangaza ufalme wa shetani, lakini malipo yao yatakuja yawe makali na makubwa kuliko kawaida. Kwa hiyo wewe kama mtumishi wa Mungu au mtu unayemtumikia Mungu, unayemhitaji Mungu kwa udi na uvumba, lazima ujue hivi vitu 7 vya kuweza kusaidia uweze kujikinga dhidi ya dhambi, zinaa, wivu, kiburi, majivuno na mambo machafu kama hayo. Kitu cha kwanza, lazima uombe kama Yesu alivyotufundisha, kwa sababu kwenye sala ya Baba yetu uliye mbinguni, kusoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 9, basi mkisali salini hivi, na pale huwa kuna kipengele cha Mathayo 6:13 anakuambia kwamba basi usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa Mungu lazima muda mwingine muombe yeye asikutie majaribuni, kwa sababu majaribu ni mengi na vitu vinavyoshawishi hapa duniani, na kama watu wengi wanavyopenda zinaa, unakuta ni kitu ambacho kinakuvuta. Umemwangalia mwanamke umemtamani. Ndio maana maandiko yanasema mwanaume yeyote amwangaliake mwanamke kwa kumtamani ameshakwisha kuzini naye, kwa sababu anajua sisi tuna udhaifu mkubwa sana wanaume kwenye macho, pia wanawake. Ukipenda umelewa, umechanganyikiwa, hao hao wana dhambi, usengenyaji, wivu, kiburi, majivuno, vyote hivyo ni uchafu. Kwa kumbe, ili uweze kurudi kwenye ile hali ya mafanikio, uweze kuvishinda vishawishi, cha kwanza mwombe Yesu, mwombe Mungu akusaidie kama Yesu alivyotufundisha kupitia Mathayo sura ya 6 mstari wa 13. Lakini pia kitu cha pili, lazima ujitambue vizuri. Jitambue, mjue adui yako. Ukishamjua adui hawezi akakudhuru. Ukishajua udhaifu wako ni ngono, au udhaifu wako ni wivu, udhaifu wako ni kiburi, udhaifu wako ni maneno, usengenyaji, udhaifu wako ni uchawi, udhaifu wako ni nini. Ukishaujua udhaifu huo huo, anza kudili nao kwa kumwomba Mungu auondoe, sababu kupitia kumwomba Mungu anakusaidia. Ndio maana ukisoma Warumi sura ya 7 mstari wa 21 hadi 22 na Waefeso sura ya ya 4 mstari wa 22, yeye anaweka wazi kwamba anakwambiaje kwamba mjue adui yako. Kumjua adui ni sehemu muhimu ya vita yoyote. Katika maisha ya Kristo tuna maadui wengi, mmojawapo ni asili ya upotovu ya zamani ambayo inakaa ndani yetu. Ukisoma Warumi 7:21, 23. Kwa hiyo yote inakuwa ni kwa lengo tu la kututenganisha na Mungu, na dhambi ndio imetutenganisha na Mungu. Ndio maana Mungu anakuambiaje, dhambi ndio imetutenganisha na Mungu. Sawa, Yesu ameshakufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo ni jukumu letu la kuacha mabaya ili tusizidi kuwa watenda mabaya, tusizidi kuharibu hatima za maisha yetu, tusizidi kujizika. Watu wengi, vijana wengi tunapambana ili tupate pesa, tufanikiwe, tuwe watu wakuu, lakini zinaa haiwezi ikatusaidia tufanikiwe. Ndio maana enyi kizazi cha nyoka, kizazi kilicholaaniwa, kizazi cha zinaa. Kwa hiyo zinaa, ukifanya zinaa unafanya dhambi juu ya mwili wako, ina maana unafunga kila hatima ya maisha yako. Na unapofanya tendo la ndoa na mwanamke au na mwanaume, nyota zako zinaondoka kibao. Nyota yako lazima ipotee, kwa sababu kuna connection ya laana imeshakuja. Kwa hiyo imechota kila gameti ambazo zimebeba nyota yako. Kwa hiyo kufanikiwa utasikiliza tu kwenye vyombo vya habari. Lakini kitu cha tatu cha kuzingatia zaidi, kitu cha tatu cha kuzingatia ni hichi hapa: jifunze kutambua majaribu. Ujifunze kuyatambua majaribu, kwa sababu bila kuyatambua majaribu unaweza ujikute unaumia. Majaribu ni vitu ambavyo muda mwingine vinataka vikujenge, lakini lazima utambue, je, unawezaje kuyashinda majaribu? Kwa sababu bila kuyashinda majaribu ina maana ni rahisi sana kuja kuathirika. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo, ukisoma hapa kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 16, anakuambiaje? Lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kwa hiyo kinachotudanganya au kinachotuletea dhambi au kinachotufanya tuwe na vishawishi ni tamaa zetu mwenyewe. Unakuta ndani ya moyo wako unasema, nikimpata huyu mwanamke sijui tu, inawezekana mwili utafurahi, au nikipata hichi kitu, au umemwona mtu amefanya jambo jema, badala ya kujifunza wewe unaanza kumwonea wivu, unasemaje, kwa nini huyu hata asife? Kwa nini huyu asipate ajali? Kwa nini huyu? Hayo yote unayoyatamka kwa mtu, hayo hayo ndo yanayokurudia. Ukiwa na wivu juu ya mtu, ule wivu unakuja kukuathiri na kuumiza wewe. Kwa kumbe unapotenda dhambi, dhambi haiathiri kule unakoielekeza, inakurudia wewe. Unapofanya zinaa, ina maana unarudisha madhara kwako. Unapofanya kitu chochote kibaya tu, iwe ni wivu, iwe ni maneno, iwe ni usengenyaji, iwe ni uchawi, iwe ni dhambi yoyote ile, unakuwa unajirudishia mwenyewe. Na ili uweze kujua hiyo, lazima uwe tayari kujifunza kutambua majaribu na kuyaepuka. Inawezekana akili inakupelekea uwe na wivu juu ya mtu. Ikataze hiyo akili, kataza mawazo yako, kwa sababu mwili wako wewe una nguvu juu ya mwili. Wewe lazima utawale mwili. Mwili hauna mamlaka juu yako. Roho ndo lazima iwe na nguvu na sauti juu ya mwili wako, na hapo ndipo utakuwa salama zaidi. Lakini ukisoma kitu cha nne ambacho lazima ukizingatie ni kuchukua hatua za kuzuia. Lazima uchukue hatua za kuzuia. Bila kuchukua hatua hakuna chochote utakachokiweza, kwa sababu upotofu ni mwingi, mazingira yanayokuvutia ni mengi. Labda sinema fulani, uangalie picha fulani, uingie mtandao fulani, labda kama ni mtandao fulani hiyo sasa hivi wanaweka utupu. Kwa hiyo ukienda ukiangalia tu, zinaa inaanza kujaa akilini, roho ya kufanya masturbation au kufanya punyeto au kufanya nini inakuwa imeshakuja. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuelewa mazingira ya dhambi na kuyaacha. Labda kama wewe ni mlevi, unajua nikipita mazingira ya baa nitalewa, lakini pia kumwomba Mungu aweze kukusaidia kuzuia ile hamu na hamasa ya kutenda dhambi. Hiyo itakusaidia zaidi ili usiwe miongoni mwa mtu ambaye utakuja kuathirika. Ndio maana kwa mfano ukichukulia mfano Yusufu, Chukulia mfano Yusufu. Yusufu analazimishwa na mke wa Potifa ili wafanye tendo la ndoa, wafanye zinaa, lakini yeye akakimbia zinaa. Ndo hebu angalia matokeo yake, amekuja kuwa waziri mkuu. Lakini chukulia mfano Samson. Samson kwa sababu ya mapenzi, mapenzi amempeleka wapi? Anatobolewa macho, mwisho wa mwisho anakuja kufa kabla ya wakati wake. Kwa maisha yote ya zinaa hayawezi yakakufikisha sehemu yoyote au ya dhambi. Tano, Jinukuu maandiko, jinukuu katika maandiko. Jinukuu katika maandiko. Yesu alijaribiwa, kila mtu alijaribiwa, wakina Daniel walijaribiwa, wote walijaribiwa. Shetani anamjaribu, kama wewe ni mwana wa Mungu, chukua hili jiwe ligeuze mkate. Imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Yesu akajaribiwa mara kibao tu. Ukisoma Mathayo sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 7, anaonyesha jinsi Yesu alivyotumia neno la Mungu kama upanga. Ndio maana ukisoma Waefeso sura ya 6 mstari wa 17 akasemaje? Upanga wa Roho ni neno la Mungu, upanga wa Roho. Yesu anajaribiwa, anatumia neno kupinga dhambi. Imeandikwa, usizini, usiibe. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, zinaa hii hainigusi, tatizo hili halinigusi, tamaa hii hainigusi. Unaponukuu maandiko na Mungu anakutumia malaika wanaanza kukusaidia. Lakini cha sita ni kupumzika. Kupumzika unafanyaje? Unapofikia hatua ukafanya ukawa ni mwenye dhambi, ukaishi maisha ya dhambi na ukajua kwamba sasa huu ni udanganyifu, hakuna faida yoyote, lazima sasa umrudie Mungu, useme sasa nimechoka kuwa mtumwa wa dhambi, nimechoka. Yaani sauti kutoka ndani yako inasema sasa inatosha. Unapoanza kufanya hivyo, na Mungu anakutumia msaidizi akusaidie kuepusha vile vishawishi vya shetani. Lakini saba na mwisho ni kukumbuka daima kuna njia ya kutoroka kutoka kwenye dhambi. Njia ya kutoroka kutoka kwenye dhambi, ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 inakwambia jaribu halikuwapata ninyi ambalo si la kawaida kwa wanadamu. Mungu ni mwaminifu, naye hata waacha mjaribiwe kupita uwezo wenu, bali pamoja na lile jaribu atatoa na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Kama jaribu lako ni wivu, jaribu lako ni uzinzi, jua Mungu ameandaa mlango, na mlango pekee ni wa kusoma maandiko, kuwa committed, kuamua kuchagua maisha ambayo ni matakatifu na kuamua kuacha njia zote zisizofaa, sababu unapoziacha njia zile zisizofaa, matokeo na malipo yake ni makubwa. Kukua, kustawi, kuwa tajiri ni rahisi, kuinuka, kuwa nyota, kuwa na nguvu ni rahisi. Lakini ukishaendekeza kizazi cha zinaa, labda kama unamtumikia shetani, lakini kama umechagua njia ya kumtumikia Mungu, lazima uenende kwenye njia ya utakatifu, uweze kumtanguliza Mungu, kumuinua Mungu, kumwambia Mungu akuepushe na hivyo vishawishi, kwa sababu shetani anatumia watu wake kutafuta utajiri, kutangaza zinaa, kutangaza mambo machafu. Lakini Mungu anawatumia watu wake kutangaza ukuu wake na ufalme wake wa mbinguni kupitia mambo matakatifu. Kwa hiyo ukiwa umechagua njia ya kumtumikia Mungu, chagua njia takatifu ambayo itakupeleka kutoka chini kwenda juu. Na promises au ahadi za Mungu ni kubwa, ni kweli na ni amina. Leo ukianza kumwamini ukazingatia haya mambo saba, hayatokuua. Utahimili, utavishinda vishawishi. Na yataja kwa haraka ni kukumbuka daima kuwa kuna njia ya kutoroka kutoka kwenye dhambi, kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Lakini pia nyingine ni kupumzika kutoka kwenye dhambi, kuamua kwamba hizi njia potovu sasa nimeziacha, natoka. Lakini nyingine ni kujinukuu katika maandiko. Ukiangalia Yesu ananukuu maandiko, anayashinda majaribu, ukisoma Mathayo sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 7. Lakini nyingine ni kuchukua hatua ya kuzuia, chukua hatua ya kuzuia, kuacha kupita kwenye njia ambayo inakutengenezea vishawishi, au kuingia kwenye mitandao ambayo inakuvuta, au kuangalia sinema zinazokuvuta kingono na kidhambi dhambi. Lakini pia tatu, kingine ni kujifunza kutambua majaribu, kuyajua vizuri. Jaribu kishalijua ni rahisi sana kulikwepa. Kwa mfano, kama kuna kitu kinakushawishi, kinakudanganya au tamaa fulani umejenga, hiyo lazima uikwepe haraka sana. Kusoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 16. Lakini nyingine anakwambia kwamba lazima ujitambue vizuri. Ndio maana anakwambiaje, bila maono watu wataangamia. Lazima umjue adui yako ni nani, uweze kumtambua. Ukisoma Warumi sura ya 7 mstari wa 21, 23, Waefeso sura ya 4 mstari wa 22. Lakini mwisho kwa mwisho kabisa, lazima uwe tayari kuomba kama Yesu alivyotufundisha. Ukisoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 13 kwamba usitie majaribuni bali utuopoe na huyo mwovu. Kwa njia hizi Ukijenga mawazo yako, ukisitisha tamaa za mwili, na kupa uhakika maisha yako ya hapa duniani hautoteseka na dhambi au na vishawishi tena. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.